Wanadamu kuna mambo mengi wanatunza, kuna mambo mengi wanahifadhi. Haleluya! Kuna mambo mengi mwanadamu analinda, lakini heri kwenye kipindi hii cha uamsho wa kanisa atakayekubali kulinda, haleluya, na kutunza na kuhifadhi kile kilicho ndani. Haleluya! Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akatoa mwana wake wa pekee, yeyote yule atakayemwamini, haleluya, Bwana asifiwe, awe na uzima wa milele. Haleluya! Tunapoamini Bwana, tunapokubali Bwana, haleluya, kuna kitu ambaye si ya kawaida kuwekwa ndani yetu. Haleluya! Tunaachana na mengine yote, kwa sababu mengine yote yana mwisho. Haleluya! Si baya kuwa nayo na kutafuta, lakini yana mwisho. Lakini kuna kile kinawekwa ndani. Haleluya! Bwana asifiwe, ya kwamba yeyote yule ambaye atakubali kukilinda, kukitunza na kukihifadhi, oh haleluya, huyo atakuwa wa kulinda. Haleluya! Kanisa itakayekubali kutunza na kuhifadhi kanisa hiyo wakati huu wa uvuvio, kanisa hilo litasimama. Haleluya! Na si kanisa tu, yeyote yule, kwa sababu tumeitwa mtu binafsi. Haleluya! Kwa hivyo yule yote atakayekubali kutunza kile ambaye alipokea, haleluya, huyo atakuwa wa kulinda. Haleluya! Lakini kuna hasara. Bwana asifiwe. Kupokea kuachilia, kupokea kuachilia. Haleluya! Mtumishi wa Bwana alipokuwa akiandikia kanisa ya Wakorintho, akawa kuna kitu alikuwa anawaambia. 13, akawa kuna kitu alikuwa anawaambia, akiwaambia nilipokuwa kama mtoto. Haleluya! Haleluya! Nilipokuwa kama mtoto, nilisema kama mtoto. Haleluya! Nilifikiria kama mtoto, na hata mambo nilijuaga kama mtoto. Haleluya! Wakati tulipokea Bwana, tukawa sisi nasi ni kama watoto. Haleluya! Tunyweshwe maziwa, tukue tuweze kuendelea. Lakini kuna hatari kwa yule yeyote atakayekatalia kwenye unywesho wa maziwa. Haleluya! Ukienda mpate mtoto alizaliwa hakuangi, anakaa tu. Haleluya! Hata wazazi huwa wanashikwa na huzuni na hofu. Haleluya! Kwa sababu wana matumaini, wana mategemeo ya kwamba baada ya miaka 4, 6 mtoto wetu atakuwa shule. Sasa hasongi, amekatalia pale pale tu. Haleluya! Kanisa ya uvuvio inataka watu walelewe na maziwa na waondoke kunyweshwa maziwa. Haleluya! Waondoke, wafike kwenye chakula kigumu. Haleluya! Bwana asifiwe. Niliuliza wamama wa kule West, wewe mzee yako siku moja akitoka ama bibi yako amekomaa anataka kugawa mali yake na atoke na title deed ama logbook, akabidhi mtoto wa miaka 4. Haleluya! Mtoto ako shughuli yake.
Na kile umeweka ndani yetu. Haleluya! Sikuenda kanisa hata kulikuwa kunanyesha, yaani uliitiwa kitu ya sisi kukinyesha. Haleluya! Bwana asifiwe. Ni lazima, nasema ni lazima kanisa ya Shiloh tuondokee uwezaji wa masiku. Haleluya! Ujifahamu wewe ni nani. Haleluya! Na ujue Mungu anataka nini na wewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana hawezi itana bure. Hawezi. Bwana asifiwe. Anaitana na kusudi, anaitana na mipango. Haleluya! Bwana asifiwe. Kanisa ni vizuri tuondokee. Haleluya! Tukubali kukoma. Nilipokuwa mtoto nilisema kama mtoto, nilifikiria kama mtoto. Haleluya! Na hata mambo nilijuanga tu kama mtoto. Haleluya! Wengi wetu ni wazazi, na kuna kipindi ambacho pale nyuma, si system imeletwa leo, sielewi vizuri ya kimasomo, lakini ile tulisoma na ikaja watoto wetu wengi. Haleluya! Tamu ikiisha, mtoto anakuja na kakitabu. Haleluya! Kakitabu haka kameandikwa na mwalimu jinsi mtoto ameperform. Na ilikuwa kitu ya kwanza kwa mzazi, hata mtoto hajakula, anaambia mtoto lete, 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 ataangalia nione kama ni pesa yangu nakula tu bure, lete. Na ilikuwa juu ya uho. Watoto wengine wanakuta kilo wanaweka ingine, si tunaelewa. Haleluya! Mzazi akiangalia anasoma pale chini kama imeandikwa, ilikuwa inaandikwa mambo matatu mama: below average, average na above. Basi anasoma pale, kama mtoto ni below average, unaona sura inabadilika, anamwambia bana, hii kitu si mzuri. Haleluya! Kama ako average, anamwambia nani, na una uwezo, unaweza enda above average. Haleluya! Sisi tulipokea Bwana na tukaanza kufuatana na yeye. Haleluya! Lakini je, tungali below average? Haleluya! Ama tumefika average? Haleluya! Na unajua hata average haipendezi Mungu wetu. Haleluya! Kwa nini akasema, andiko yakasema ati hata nyinyi si moto wala baridi. Kitu moto na baridi iko hapa, siko katikati, si ni hapa? Kwa nini ikawa Roho anenee kanisa? Aiambie hata nyinyi sasa ni afadhali muwe moto, kumaanisha hapo katikati ya average bado Mungu wetu hajaridhika. Haleluya! Lakini tunakuambia pale pale tu. Haleluya! Umefika wakati wa Bwana kutoa kanisa utukufu wa kawaida. Haleluya! Aipeleke utukufu mwingine. Ikisema kawaida ni yake, autoe kanisa kwa utukufu wa kawaida. Mambo tunafanyaga kawaida tu. Haleluya! Tutaenda mkutano ni kawaida tu, tutaenda Shiloh ni kawaida tu. Haleluya! Kanisa lazima tuondokee ukawaida. Haleluya! Kama tunataka Nipatiwe shilingi 200 ninunue unga. Haleluya! Alafu ninunue mboga ya 20 nipike tukule. Tena kesho niondoke. Haleluya! Kanisa, umefika wakati tuondokee ukawaida. Haleluya! Tuondokee ukawaida. Haleluya! Tuishi maisha ya kujivunia Mungu wetu. Haleluya! Bwana asifiwe. Maisha ya kawaida, maisha ya kuwa watoto. Haleluya! Bwana asifiwe. Kanisa ina mahitaji mengi. Wapendwa, na waambie kanisa ina mahitaji mengi. Haleluya! Na unaona wakati ishu inatokea, hata labda ni kitu ya kutoa sadaka sadaka tu. Kitu imeshonwa tu na nyasi nyasi ingine ile tu. Bwana asifiwe. Lakini inabidi kanisa yote ihusishwe. Hii kitu imeparara. Hii kitu ni mbaya. Haleluya! Na wakati wanaketi chini, wanaanza kuambiana tutoe 50 50. Haleluya! Na si baya. Kanisa la si baya. Haleluya! Lakini ndani ya wale wanatoa 50, kuna yule ambaye ni kila siku nimesema apate aweke chakula kwa meza akule. Amewekwa kwa kiwango ya 50. Kuna yule alitoka kwake nyumbani amepata fridge iko pale. Haleluya. Akitaka kula nyama ya mbuzi iko ndani. Akitaka siku hiyo kula beef, ng'ombe. Akitaka samaki iko hapa. Haleluya. Hata akitoka aliwacha meno. Haleluya. Na sasa ako kwenye ile kikundi inafanya harambee inunue kitu ya kuweka sadaka. Haleluya. Na sasa ni 50 50. Yule ambaye hana anasema mnipee muda tu, sikatai, nitaleta. Anajua Mungu wake atampa. Haleluya. Lakini huyu mwingine hapo anachomoa 1,000. Anauliza, na ni nani anashika hizi pesa? Anataka ajue ni nani, apeane dawa yake arudishiwe change. Haleluya. Si ni 50-50 tunatoa. Haleluya. Kanisa la kawaida. Haleluya. Bwana amekubariki kwa sababu kuna kile anataka ufanye ndani ya nyumba yake. Haleluya. Hajakubariki ati ukulange mzuri. No. Aha. Amekubariki kwa sababu kwa nyumba ya Bwana kuna mahitaji mengi. Haleluya. Lakini wewe chomoanga tu dhao na unauliza yule unapenda cheki utatoa wapi? Juu unaona anaweza kuwa hana. Bwana asifiwe. Lazima tuondokee ukawaida. Hata kama mchungaji ama askofu hatanena laana, mbingu itanena. Haleluya. Watumishi tunao kipindi hiki ni wazuri sana, hawataki tulaaniwe. Hata kama hatatamka, mbingu itanena. Haleluya. Mbingu ikinena ni mwisho. Bwana asifiwe. Wewe hesabu tu yale mambo makubwa uko nayo, hata mimi nayo makubwa tu. Haleluya. Lakini nafasi ya kwanza yangu ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu baraka hizo ninaamini Barikiwa na kusudi. Haleluya. Utaulizanga nilirogwa na nani? Iliendaje? Haleluya. Baraka zetu ziko ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Hakuna mahali pengine, ni kwenye nyumba ya Bwana. Lakini huko ndiye tunataka mpaka tulishwe na maziwa. Haleluya. Mpaka inafika mahali mchungaji ama askofu anaaibika, anakuja na kitu ya kutolea sadaka. Haleluya. Ni vizuri tujifunze, haleluya, kusimama na kazi ya Bwana. Haleluya. Na hii tu itawezekana kwa wale watakayekubali kulinda na kutunza na kuhifadhi kilicho ndani, kwa sababu hicho kitakuwa kinamnenea, ila yake itakuwa hai kila siku. Haleluya. Bwana asifiwe. Niliambia watoto wangu, mmekuwa wakubwa, nimewalea. Haleluya. Sasa mambo ya mtu na Mungu ni mtu binafsi. Mlipokuwa wadogo nilijinyima nikawaombea. Haleluya. Nikajinyima niwafikishe mahali mmefika. Sasa mambo ya kiungu ni mtu binafsi. Haleluya. Jue venye kila mtu atasimama. Haleluya. Kwa sababu naweza wapanda na pili walala. Haleluya. Kwa hivyo lazima mfungue baraka zenu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ninashukuru Bwana ni kwa sababu walinisikiliza na Bwana amewasaidia. Haleluya. Leo nimekuja na bibi ya kijana yangu. Haleluya. Fanya hivi mama wa Inasa. Haleluya. Na wananifurahisha, ni mshiriki wa Rongai GK. Haleluya. Nilipotoka KH nikawaambia munisikie vizuri, madhabahu kamili, madhabahu kamili. Nilipotoka KH nikawaambia madhabahu kamili hapa ni madhabahu baba yenu amejichagulia. Haleluya. Na ninashukuru na bado ninawaambia, haleluya, kitu ya kwanza ni yule atakayekubali kusimama na nyumba ya Bwana. Haleluya. Naweza ongea muone sasa anajisifu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kule kwetu Western sasa hakikisho kanisa zimeanza kuwa na msingi. Haleluya.
Amen.
Tunapoitana mkutano wa wamama walivyo, tulikuwa naye siku tatu. Niliwaambia msikie, mwanamke ndiye mwenye nyumba. Haleluya. Hata mimi niliona baba yangu mgeni anakuja akikaribu, lakini mwenye nyumba hakuna. Na hiyo ni mama. Sasa nilikuwa mdogo na sikuwa hakuna na sisi sisi. Bwana asifiwe. Mwenye nyumba ni mwanamke. Kama nyumba itasimama ni mama. Haleluya. Huyo mwanamke akibeba baraka zile ndani ya nyumba ya Mungu, hata nyumba ya Mungu itasimama. Haleluya. Bwana asifiwe. Abebe upako ule, aulete ndani ya nyumba, ndani ya nyumba ya Haya yanatusumbua tu, maisha ya kitoto tu, unakosa kujua ni nini umebeba. Kanisa, mnielewe, kuna hatari. Wakati msichana anaulizwa akiwa kwao, kijana anampenda, wanauliza msichana. Haleluya. Kati ya kuulizwa hiyo, kuongozwa hiyo na siku ya harusi, chochote chaweza tokea. Haleluya. Anaweza enda baya na isemekane haoleki tena. Haleluya. Hata kama aliulizwa, anaweza enda baya na harusi ikosekane. Haleluya. Lakini sasa akiulizwa, anaanza kujitunza. Bwana asifiwe. Kanisa, kanisa, haleluya. Hapa katikati hatujafika bado, chochote chaweza tokea. Haleluya. Chochote chaweza tokea, itategemea jinsi utajilinda na ujitunze. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatuwezi simama tu ati tuliokoka. Hatuwezi kuona nini kuokoka. Hata wokovu ni tendo ya kuendelea. Bwana asifiwe. Hapo uliokokea na mahali tunaenda kulipie, hapa katikati kuna hatari. Haleluya. Na kuna hatari kwa yeyote yule ambaye atakubali kulinda, kutunza na kuhifadhi kile alipokea. Bwana asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Matendo 16, ikianzia na 16, inaongelea watu wawili. Wacha nione mstari wake wa 24 ni 16, Acts 16 and verses 20, 24. Tuanze 24, hii nitasoma. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu na mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wanawasikiliza.
Amen.
Bwana asifiwe. Inanena kuhusu Paulo na Sila, tunaelewa habari yao.
Ndio.
Wamewekwa ndani kwenye gereza.
Ndio.
Sababu kuu na kusudi ni kwa sababu ya kumkomboa msichana kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo. Haleluya. Na Biblia inasema kumbe kuna wale mabwana wa yule walikuwa wanakulia yeye faida.
Ndio.
Haleluya. Wakaungana wote mpaka kule kwenye soko kuwastaki Paulo na Sila. Haleluya. Na pahali inasema ya kwamba wakapigwa, wakatolewa nguo, wakapigwa, dakika ya mwisho wakajikuta kule gerezani.
Amen.
Na pale kukawekwa masharti kali, ati wakawekwa chumba cha Haleluya. Ati wapewe aibu. Kupelekwa kule si ni aibu kule. Kutolewa nguo si ni aibu kule. Lakini kwa sababu walielewa nini ilikuwa ndani na walikuwa wamejua kulinda na kutunza kanisa, hawakuachilia. Walisema piga tu. Haleluya. Wengine tunapata mazito kwenye safari. Unapata mtu hata dakika moja tu mtaulizananga alienda gani? Haleluya. Kwa sababu hata honi hakupiga alienda. Bwana asifiwe. Mwingine alipata challenges kidogo tu. Haleluya. Akasema mimi sikuingiwa aibu kama hizi, fadhali niwachilie. Lakini kwa sababu walilinda wakatunza, ilipofika usiku wa manane, haleluya, wenye kuwa ndani walikuwa wanaomba na kumsifu Bwana. Wao kile walikuwa wanachochea ni kile kilikuwa ndani. Haleluya. Hata hawakuulizana wewe ulipigwa viboko ngapi. Hata hawakuulizana na wewe ni wapi ulikuwa. Ilipofika usiku wa manane, haleluya, wakaanza kuomba na kusifu Bwana. Nacho kilichokuwa ndani kikainuka kuwatetea. Haleluya. Milango inafunguka kule kule. Hivi. Haleluya. Kwa sababu ya kile kilichokuwa ndani. Tukihifadhi na tuchunge. Haleluya. Hicho kilicho ndani kitatutetea wakati huu wa ufufuo wa kanisa. Haleluya. Itakutetea kwa boma yako, itakutetea kwa ndoa yako. Haleluya. Ichunge tu, ihifadhi tu. Imagine minyororo inaanguka tu. Haleluya. Kwa sababu ya kuchochea. Haleluya. Kile kilicho ndani kina haki ya kututetea mpaka tufike. Haleluya. Leo ni siku ya kwanza, kesho ni siku ya pili, siku ya tatu madhabahu haya yatakuwa moto, itakuwa kali. Haleluya. Lakini wewe umejiandaje? Kilicho ndani umechunga, umetunza, umehifadhi. Haleluya. Kama ungali kwa mtoto, taito itakayotolewa urithi wetu huko hapa. Utakabidhiwa. Haleluya. Ni vizuri Bwana atusaidie. Ni vizuri tuendelee kuhifadhi. Ni vizuri tuondokee maziwa. Bwana asifiwe. Tuwe watu strong wa kula mifupa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kule kwetu nilipata wamama bado wana ile imani ati mwanamke bila kitambaa na milinyoa hawezi kuhubiri. Haleluya. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu kanisa ya Bwana inafanywa uvuvio. Tutachunga kitambaa nguo tusahau ya kwamba kuna kitu tumebeba ndani. Haleluya. Kila mtu asimame atetee wokovu wake. Haleluya. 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 Kanisa ya Shiloh, chunga, linda, hifadhi kilicho ndani. Haleluya. Hicho tu ndiye kitakaye kutetea. Wachana na hayo mengine yote. Simama na kasi ya Bwana kanisani. Wachilia mashiriki hapo vitu na mia. Wewe umebarikiwa, mambo yako unafanya makubwa. Na wakati uko kanisani unasema na utukufu wako ushuke kama ilivyo mbinguni. Haleluya. Bwana Mbinguni tu piga hii picha. Tunasema Baba yetu aliye mbinguni. Anashuka. Ni lazima kama ni kanisa na madhabahu tuitengeneze, ilete image, ile picha ya mbingu tunayoona. Haleluya! Si kafukafu useme uwepo mshuke. Tenda kitu Bwana akubariki. Tenda jambo, madhabahu ya Bwana imekamilika. Tenda jambo, kanisa ya Bwana ionekane. Haleluya! Wewe kaa kwako mzuri tu, hata kaa starehe yote tu, lakini akiangalia nyumba yake na wewe, haleluya, kuna laana sabini. Kama tunataka kusonga, mambo yote tuyatende jinsi Mungu anataka. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba.